Kikatili kwa mwana mapinduzi na waziri mkuu wa kwanza wa Kongo huru Patrice Emery Lumumba. Tunamwangalia mwanasiasa huyu machachari ambaye licha ya kudumu madarakani kwa muda mfupi, lakini alijizolea sifa tele na angali anakumbukwa hadi hii leo. Ni Patrice Lumumba, waziri mkuu wa kwanza wa Kongo huru, DRC ya sasa.
Mwanasiasa na waziri mkuu wa kwanza wa Kongo Patrice Emery Lumumba alizaliwa tarehe 2 Julai 1925 na kufariki tarehe 17 Januari 1961. Ndiye kiongozi wa kwanza wa Kongo huru na wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia nchini humo. Katika muda wa majuma 12 ya uhuru wa nchi, serikali yake ilipinduliwa katika mparaganyiko wa machafuko ya kisiasa na ikiwa ni kipindi akijaribu kushawishi usaidizi wa Urusi ili kuyazima maasi ya jimbo la Katanga. Msimamo wake ulitanua ufa wa kiuongozi kati yake na Rais Joseph Kasavubu, pia mkuu wa majeshi Joseph Desire Mobutu, hali kadhalika mataifa ya nje kama Marekani na Ubelgiji. Mwishowe Lumumba alitiwa mbaroni na viongozi mahasimu wake.
Wakati nchi ya Kongo inapata uhuru mwaka 1960, kiongozi wake alikuwa ni Patrice Lumumba. Baba yake alikuwa ni mkulima Francois Tolenga Otetshima na mama yake Julienne Wamato Lumendia ni katika jimbo la Kasai. Kabila lake ni Tetela. Patrice Lumumba alipata malezi yenye nidhamu zaidi za kidini, maana wazazi wake walikuwa ni waumini wakubwa dini ya Katoliki. Shule za awali alizosomea zilikuwa zikisimamiwa zaidi na taasisi za kidini, akianza na Protestanti kisha Katoliki na mwishowe katika chuo cha serikali kwa mafunzo ya posta ambapo alifaulu kwa alama za juu. Kwa lugha alikuwa kajaliwa, maana mbali ya kuongea lugha mama Tetela, aliongea pia Kifaransa, Lingala, Swahili na Chiluba.
Katika ajira za mapema alifanya kazi kama karani wa posta, baadaye kama msimamiaji mauzo ya bia katika mji wa Leopoldville ambao ni Kinshasa ya sasa, kisha Stanleyville ambao ni Kisangani ya sasa. Mwanzo wa kuingia fani ya siasa ilikuwa mwaka 1955 alipojiunga na chama cha kiliberali kilichojulikana kama Liberal Party of Belgium. Alibahatika kupata ziara ya majuma matatu nchini Ubelgiji, mtawala wa zamani wa Kongo. Lakini ni wakati wa ziara hiyo ughaibuni alikamatwa kwa tuhuma za ubadhirifu wa mali. Alibandikwa kifungo jela miaka 2, ingawa hukumu ilipunguzwa na kuwa miezi 12 kufuatia wakili wa Kibelgiji kudhihirisha kwamba Lumumba alirejesha mali hizo. Hivyo aliachiwa huru Julai mwaka 1956.
Kumbe kule kuswekwa gerezani ni kama alikuwa anapikwa na kuongezewa makali ya kisiasa, kwani punde baada ya kuachiwa huru alisaidia katika kuundwa kwa vuguvugu lenye msimamo mkali na mtazamo wa kitaifa MNC hapo mwaka 1958, Mouvement National Congolais, baadaye akawa kiongozi wake. Lumumba na baadhi ya wanachama wenzake wa MNC walihudhuria mkutano wa kiwanaharakati Afrika uliofanyika mjini Accra nchini Ghana Desemba 1958. Akitumia vyema nafasi hiyo kwenye mkutano wa kimataifa ulioitishwa na kiongozi wa Ghana Kwame Nkrumah, ndipo Lumumba alilipata jukwaa barabara na kudhihirisha uzalendo wake wa Kiafrika na chuki zake dhidi ya uonevu. Pale pale kwenye mkutano alinyoosha mkono na kuonyesha makovu aliyoyapata chini ya koloni.
Kuelekea mwishoni mwa Oktoba 1959, Patrice Lumumba kama kiongozi wa vuguvugu alikamatwa kwa kosa la kuchochea vurugu mjini Stanleyville ambapo watu 30 walipoteza maisha. Alihukumiwa miezi 60 jela katika kesi iliyoanza kusikilizwa tarehe 18 Januari 1960 na ilisadifiana na kuanza kwa mkutano wa meza ya duara mjini Brussels kuzungumzia mustakabali wa nchi ya Kongo. Licha ya kiongozi wa MNC kuwa ndani, vuguvugu aliloliongoza liliupatia ushindi maridhawa katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwezi Disemba. Kwa shinikizo la wajumbe waliozidi kuchukizwa na kesi dhidi ya Lumumba, himizo liliongezeka hadi akaachiwa na kuruhusiwa ahudhurie mkutano wa Brussels.
Kilele cha mkutano ikawa Januari 27, huku azimio muhimu ikawa Kongo ipatiwe uhuru Tarehe 30 Juni mwaka 1960 na uchaguzi kitaifa ukapangiwa kufanyika tarehe 11 hadi 25 Mei mwaka 1960, ambapo chama chenye kuongozwa na Lumumba MNC kiliibuka mshindi, hivyo kupata ridhaa ya kuunda serikali. Na Juni 23 mwaka 1960 mwanasiasa kijana machachari Patrice Lumumba miaka 34 ikaamuliwa atakuwa waziri mkuu katika serikali huru, huku mwanasiasa mwingine Joseph Kasavubu akiwa rais wa nchi. Sherehe ya uhuru ilisherekewa tarehe 30 Juni mwaka 1960 ambapo Wakongomani na wageni mashuhuri kutoka ndani na nje ya nchi walishuhudia, miongoni akiwa ni Mfalme Baudouin wa Ubelgiji ambayo ilikuwa mtawala wa Kongo.
Katika hotuba aliyoitoa Mfalme Baudouin alipongeza maendeleo nchi iliyoyapata chini ya wakoloni wa Kibelgiji, huku akimnukuu kama mfano babu mzaa babu yake Leopold wa pili, akimtaja kuwa mtu aliyekuwa na kipaji cha kipekee. Akatahadharisha Wanakongo kwamba wasikimbilie kubadilisha mambo kwa ushabiki, wasivuruge miundombinu walioachiwa na wakoloni, labda tu kama wana uhakika wa kuja na jibu bora zaidi. Na akawaasa, msiogope kuja kwetu, wakati wote tupo pamoja nanyi.
L'indépendance du Congo constitue l'aboutissement de l'œuvre conçue par le génie du roi Léopold II, entreprise par lui avec un courage tenace et continuée avec persévérance par la Belgique. Lorsque Léopold II a entrepris la grande œuvre qui trouve aujourd'hui son couronnement, il ne s'est pas présenté à vous en conquérant, mais en civilisateur. C'est à vous, messieurs, qu'il appartient maintenant de démontrer que nous avons eu raison de vous faire confiance. Ne compromettez pas l'avenir par des réformes hâtives et ne remplacez pas les organismes que vous remet la Belgique tant que vous n'êtes pas certain de pouvoir faire mieux. Messieurs, le monde entier a les yeux fixés sur vous. Que Dieu protège le Congo.
Akifuatilia kutoa hotuba akawa Rais Kasavubu ambaye alimpongeza Mfalme Baudouin.
Na hotuba ya tatu ambayo ilitokea kuwa mwiba mkali ikatolewa na mtu ambaye hakuwa kwenye ratiba, Waziri Mkuu Lumumba, na ilichoma kama mwiba kiasi cha kumfedhehesha mfalme. Lumumba aliwaambia Wakongomani kwamba uhuru hawakuupata kama zawadi toka kwa Belgiji, na nukuu, tumepigania, tumemwaga damu, na urafiki tunautaka uwe ni ule wa usawa sisi wote, Ubelgiji na Kongo. Mateso mengi tulipata toka kwa wakoloni hawa, leo tunaokomesha utumwa wa kudhalilishwa.
Congolais, Congolaises, combattants de l'indépendance aujourd'hui victorieux. L'indépendance du Congo, si elle est proclamée aujourd'hui dans l'entente avec la Belgique, pays ami, avec qui nous traitons d'égal à égal, nul Congolais digne de ce nom ne pourra jamais oublier que c'est par la lutte qu'elle a été conquise. Une lutte dans laquelle nous n'avons ménagé ni nos forces, ni nos privations, ni nos souffrances, ni notre sang. Nous avons connu le travail harassant, exigé en échange de salaires de misère. Nous avons connu les ironies, les insultes, les coups que nous devions subir matin, midi et soir, parce que nous étions des nègres. Qui oubliera les fusillades où périrent tant de nos frères?
Hotuba hiyo kali ya Lumumba ilimchoma vilivyo Mfalme Baudouin wa Ubelgiji, ambapo na mataifa magharibi yalionekana kuilaumu vilivyo. Wachambuzi wakaona huo ndio ulikuwa mwanzo wa uhasama kati ya watawala wa Ubelgiji na Kongo, hususan Waziri Mkuu Patrice Emery Lumumba.
Siku chache baada ya sherehe za uhuru, Lumumba alichukua maamuzi ambayo yalipalilia mwanzo wa kuporomoka kwa utawala wake. Aliamua kupandisha mishahara ya wafanyakazi wote serikalini kasoro wanajeshi. Mbali ya askari kuchukizwa na hatua hiyo ya kibaguzi, pia walilalamikia kuona vyeo vya juu jeshini vinakaliwa na wazungu pekee. Ndio ukawa mwanzo wa maasi hapa na pale kote nchini. Jimbo la Katanga na utajiri wake mkubwa sababu ya madini, chini ya waziri mkuu wake Moses Tshombe, ukatangaza kujitenga hapo Julai 11 mwaka 1960. Jeuri hiyo waliipata wapi?
Waliungwa mkono na Ubelgiji pamoja na kampuni za uchimbaji madini. Haraka majeshi ya amani ya Umoja wa Mataifa yakahusishwa, lakini hayakufua dafu. Kiwango cha ghasia kilikuwa kimetanuka kupindukia, na huku Umoja wa Mataifa ukikataa kujihusisha moja kwa moja kutuliza ghasia za Katanga, hivyo Lumumba aliigeukia Urusi isaidie kwa kutoa silaha, dawa, chakula, magari na ndege za kusafirisha wanajeshi watakaosaidia kutuliza ghasia za Katanga. Ni hatua zilizomshtua mwenzie Kasavubu, kiongozi aliyependelea kutumia udiplomasia wa kisiasa zaidi kuliko hatua kali za Lumumba.
Mwezi Septemba, Rais Kasavubu akatangaza kumtimua serikalini Waziri Mkuu Lumumba, ambaye naye alilalamikia hatua hiyo na kushangaa na uhalali aliokuwa nao Rais Kasavubu kufanya hivyo, ikiwa vuta ni kuvute. Lumumba naye akiungwa mkono na bunge la Seneti akatangaza kumtimua kazi Kasavubu. Kuanzia hapo Kongo kaparaganyika, fahari wawili katika zizi moja, huku Kasavubu huku Lumumba. Huo ukawa mpasuko mkubwa wa taifa la Kongo. Hali ya kisiasa ikawa kizungumkuti.
Ni katika mazingira hayo ya kizungumkuti, Kanali Joseph Mobutu akapenyeza kati. Aliongoza mapinduzi ya kijeshi akiwapunguza makali wote Lumumba na Kasavubu, ambapo Lumumba alizuiliwa katika makao yake huku jengo likizungukwa na vikosi vya Umoja wa Mataifa kumlinda. Akiwa ndani, Lumumba alihamasisha wafuasi wake waendeleze vurugu na hatimaye walifaulu kumtorosha nyakati za usiku. Alikimbilia mjini Stanleyville, Kisangani ya sasa, akiwa na nia ya kuanzisha serikali yake mpya pamoja na jeshi lake.
Ndoto yake hiyo haikutimia, kwani majeshi tiifu kwa Mobutu yalimkimbiza na hatimaye kumnasa na kumtia mbaroni Desemba mosi mwaka 1960.
Headquarters past a jeering, threatening crowd, Lumumba was impassive at this lowest ebb of his stormy career. Mobutu.
Akapandishwa katika ndege na kurejeshwa mjini Leopoldville, Kinshasa ya sasa, akiwa kafungwa mikono kwa kamba.
A new chapter begins in the dark and tragic history of the Congo with the return to Leopoldville of deposed Premier Lumumba.
Alipangiwa kufunguliwa kesi ya kuchochea wanajeshi waasi pamoja na makosa mengineyo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo Dag Hammarskjöld alimsihi Kasavubu kwamba Lumumba aliyetiwa mbaroni asifanyiwe mateso, bali lolote linalofanyika zizingatiwe taratibu za kisheria. Urusi nayo ikaja juu ikimrushia lawama katibu mkuu pamoja na mataifa magharibi kwa kuwa nyuma ya njama za kukamatwa kwa Lumumba. Moscow ikataka Lumumba aachiwe haraka. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliitisha kikao cha dharura Desemba 7 mwaka 1960 ili kuyamulika madai ya Urusi, ikiwa ni kumwachia haraka Lumumba na kumrejeshea wadhifa wake kama mkuu wa serikali ya Kongo, kuyapokonya pia silaha majeshi tiifu kwa Mobutu na kuwaondoa haraka Ubelgiji waliosalia Kongo. Akizijibu shutuma za Urusi dhidi ya operesheni zake za Kongo, katibu mkuu Hammarskjöld akasema anahofia kuyaondoa majeshi ya Umoja wa Mataifa nchini Kongo, anaona taifa litasambaratika.
Que nous devions subir matin, midi et soir, parce que nous étions des nègres.
Suala la Kongo liliendelea kuwa mwiba mkali katika shughuli za Umoja wa Mataifa, kwani kikosi chake cha amani kilianza kupata nyufa kufuatia nchi kadhaa kutangaza kuondoa wanajeshi wake, yakiwa ni mataifa ya Yugoslavia, Misri, Ceylon, Indonesia, Morocco na Guinea. Na tarehe 3 Disemba ikaamuriwa Lumumba ahamishiwe katika kambi mojawapo ya kijeshi umbali wa kilomita 150 kutoka Leopoldville. Punde ikabainika usalama wake umo hatarini, hivyo haraka akahamishiwa katika jimbo lililoasi la Katanga, na inaelezwa na vyanzo vya kuaminika kwamba kwa kulazimishwa Lumumba alipandishwa katika ndege nyingine hadi mji wa Elizabethville, Lubumbashi ya sasa, tarehe 17 Januari mwaka 1961. Na ni katika mazingira hayo ya kutatanisha inadaiwa aliteswa na kupigwa hadi umauti ukamkumba chini ya kipigo, na mwili wake ulimwagiwa kemikali kali za kuficha aina yoyote ya vielelezo.
Kutangazwa rasmi kwa kifo chake kilichojaa usiri mkubwa, ikiwa ni majuma kadhaa baada ya kuwepo na tetesi zake, Kulipelekea kufanyika kwa maandamano katika mataifa mbalimbali duniani kulaani tukio hilo. Miji kama Belgrade, Yugoslavia, London, Uingereza, pia New York, Umoja wa Mataifa, balozi za Ubelgiji zilikuwa na wakati mgumu kwa shinikizo nzito toka jumuiya ya kimataifa. Kihakika mazingira ya kifo cha Lumumba hadi leo hii, ikiwa ni zaidi ya miaka 50, imebaki kuwa ni kitendawili. Kimekuwa kigumu kuteguliwa, kwani licha ya vitabu vingi kuandika taarifa kukihusu, lakini pote halikutolewa jibu lenye kutosheleza shauku ya ufahamu wa msomaji wake.
Mwanasiasa huyu ambaye alidhihirisha ukakamavu wake wa kiwanaharakati alidumu madarakani kama waziri mkuu wa Kongo kwa siku 81 pekee tokea Juni 23 hadi Septemba 14 mwaka 1960. Lakini kwa haiba aliyoipata akapenya nyoyo za watu hadi sasa jina lake linatumika katika majengo na miundombinu mbalimbali katika mataifa mengi duniani kwa kumbukumbu ya mwanasiasa huyo machachari ambaye alisema kilichokuwa moyoni pasipo kupindisha maneno ama kumwonea haya mtu. Katika miaka ya karibuni nchini Kongo, wanasiasa wa nchini humo kila mmoja anajaribu kuutumia umaarufu wa mwanasiasa huyo ili avutie hisia za watu. Na nchini Kongo, Lumumba ni shujaa mkubwa akiwa na nafasi ya kipekee katika historia ya nchi hiyo.
Mtazamaji wa Star TV, ukifuatilia makala hii ya kumhusu mwanasiasa machachari wa enzi hizo, ikiwa leo tumekupeni maelezo kumhusu mmoja wa viongozi waliozivusha nchi zao toka ukoloni hadi uhuru, Patrice Emery Lumumba wa Kongo ama DRC ya sasa, na waziri mkuu wa kwanza wa taifa hilo. Kupitia njama za ukoloni aliuawa kikatili Januari 17 mwaka 1961. Leo ikiwa ni kumbukumbu miaka 55 tokea Afrika ipokonywa, mwanasiasa huyo jasiri alikuwa akitoa hadharani fikra zake pasipo kupindisha mambo. Hivyo kwa niaba ya msimulizi mwenzangu Caroline Mwaipungu na wote waliohusika katika maandalizi ya kipindi hiki hadi kufikia kiufanisi hapo ulipo, mimi ni mtayarishaji wa makala hii Samadu Hassan nikikuageni kwa heri.